Mbele za Mungu kwa ajili ya kutayarisha mioyo yetu ili Mungu akaweze kunena pamoja nasi kupitia kwa neno lake. Neno lake likatuvunjavunje na likatutengeneze. Thank you, Jesus. Makubwa. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Jehovah. Thank you. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba mimi nipungue. Yes, Lord. Wewe uongezeke. Imba mimi nipungue, wewe uongezeke. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunainua jina lako asubuhi ya leo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, uliyejaa huruma zote. Twaja mbele zako Mfalme, tukinyenyekea chini ya kiti chako cha enzi. Mfalme Baba, pita katika mambo mengi, lakini asubuhi ya leo najua ya kwamba Mungu unalo neno katika hali zetu. Unasema neno katika maisha ya mwanadamu, unasema neno katika mama huyu, unasema neno katika mzee huyu. Hatimaye Mungu atasema ya kwamba hakika Mungu umenitendea. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Tunapojiandaa mioyo yetu kwa ajili ya kusikia kutoka kwako, Roho wa ajabu kutoka juu mbinguni, shuka ili ukanene pamoja na watu wako. Asante, maana Mungu unaenda kutenda. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Asubuhi ya leo nataka kumshukuru Mungu kwa kunipatia pia kibali cha kusimama mbele yenu kwa ajili ya kusema ama kusemezana neno lake. Mchungaji aliponipatia majukumu haya, niliomba juu yake na nikasema, Mungu wetu ni mwaminifu, basi na atende mapenzi yake katika ibada siku ya leo. Sio mimi bali Roho wa Mungu ambaye anaenda kunena nasi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kusoma maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo, Genesis 1 verse 26. Hapo ndio ujumbe wetu wa siku ya leo unatoka. Nasoma. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabarikisha neno lako mbele zako asubuhi ya leo. Baba, wacha likatitie nguvu. Baba.
Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mahali tumesoma katika kitabu hiki cha Mwanzo, kitabu hiki kiliandikwa naye Musa akiwa jangwani na wana wa Israeli, na alikuwa anaandika ili kukumbusha tu wana wa Israeli matendo makuu ama mambo makuu ambayo Mungu ana makusudi katika maisha yao, yale Mungu anaenda pia kuwatendea katika maisha yao. Musa alipoongea mambo haya, aliwakumbusha tu ya kwamba hata tulivyotoka katika nchi ya utumwa ya Misri haikuwa ni kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo kuna mtu ako mahala hapa na hajatambua makusudi ya Mungu katika maisha yake. Ombi langu ni kwamba baada ya ibada hii, kupitia kwa nguvu zake Roho Mtakatifu, kuna mtu atayatambua makusudi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kinatueleza jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu. Na Mungu aliumba ulimwengu, alikuwa na makusudi, alikuwa na visababu katika maisha, katika akili zake. Na tunapoendelea kusoma utakuta ya kwamba kati ya haya mambo yote aliyofanya kuumba dunia na vyote vilivyomo, ilikuwa ni kwa sababu yetu sisi wanadamu. Ndiposa aliumba kila kitu, akamaliza kazi yote, na siku ya sita akaumba mwanadamu. Na ni kwa sababu alifanya haya, Mungu alijua ya kwamba mwanadamu atakapokaa katika dunia hii asiweze kukosa chochote, asiweze kuwa mtu wa kuhangaika. Kama ni chakula atakipata, kama ni maji atayapata. Na ndiposa akaumba kila kitu na akamaliza na kuumba mwanadamu. Kwa hivyo akiumba mwanadamu, Mungu alikuwa na makusudi na maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia mtu asubuhi ya leo, haijalishi mambo mengi ambayo unayapitia hata sasa hivi, haijalishi ni mambo gani umeyapitia hata kuanzia jana, haijalishi ni simu za kushusha moyo umezipata ngapi wiki hii. Ninayo ujumbe ya kwamba kati haya yote Mungu ana makusudi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima tu atayatekeleza. Mungu huanza kazi na akaimaliza. Hakujawahi kuwa na mahali Mungu ameanza kazi na akakosa kuimaliza. Na ndio katika Biblia maandiko yanatuambia kwamba yeye aliyeanzisha kazi nzuri katika maisha yetu ataikamilisha tu hadi kuja kwake Yesu Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, katika hii hali yote tunaambiwa kwamba Mungu alipoumba dunia, zile vitu zote alizokuwa akiumba alitumia neno. Alitumia nini? Neno. Unaposoma maandiko yanakwambia alisema na kuwe, na ikawa. Hizi vitu zote alizoziumba hatuambiwi ya kwamba kuna mahali alikuwa anazitoa, kama ni miti anapanda, kama ni maji.
Biblia inasema alitumia neno. Mpendwa, asubuhi ya leo, katika hali zako, katika mambo yote, Mungu ana neno katika maisha yako. Mungu ana makusudi katika maisha yako. Mungu anakutakia maneno mazuri katika maisha yako. Kando na shida zote, kando na machungu yote, kando na kuvumilia kote, jua ya kwamba Mungu ana makusudi katika maisha yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mstari wa 3, Mtume Paulo anamwandikia barua hii kijana mdogo ambaye anaitwa Timotheo. Na huyu kijana ni kijana ambaye alizaliwa na mama Myahudi. Tumeambiwa hadi jina la mama yake. Tumeambiwa hata jina la mama ya mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia walikuwa Wayahudi. Mama yake alikuwa anaitwa Eunike, ama kwa Kiingereza Eunice. Na huyo mama ya mama yake ambaye ni nyanya yake alikuwa anaitwa Lois. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu ni kwamba baba yake tunaambiwa alikuwa Mgiriki, lakini jina lake hatujaambiwa alikuwa anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo wa zamani Wagiriki walikuwa na itikadi zao, nao Wayahudi walikuwa na itikadi zao. Nakumbuka ya kwamba Wayahudi walikuwa wanajiona ya kwamba hao ndio watakatifu zaidi, hata wakawa wamejitengenezea njia yao ya kumwabudu Mungu, na wakawa wameweka mpaka sheria zao za kumwabudu Mungu, ili yeyote ambaye angejikuta katika Uyahudi ndio aitwe Mkristo, kuna mambo ilikuwa sharti ayapitie ndio awe mkamilifu wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Nao Wagiriki, Wayahudi waliwaona kana kwamba ni watu ambao hawafai, ni watu ambao ni watenda dhambi. So ninapotafakari katika neno hili naangalia katika maisha yetu ya kisasa, kila mtu mahali ametoka, kuna kabila nyingi tofauti. Na hapo nyumaye, sijui kama siku hizi inafanyika, kuna wakati ungeambiwa usioe katika kabila lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama mko kabila moja, ungeambiwa usioe katika jamii ile, maana itikadi zao na zetu hazifanani. So baba yake Timotheo anakosekana mahala hapa katika maisha ya Timotheo, lakini haya yote hayakuzuia makusudi ya Mungu kutendeka katika maisha ya Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuangalia katika jambo hili ya kwamba Timotheo alilelewa na single mother kwa usaidizi wa nyanya yake. Na ukiona msichana umezaa mtoto, mama yako mzazi anataka kujihusisha sana katika kulea huyo mtoto wako, kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna jambo. Kweli kawa ameangalia, kwa sababu hawa mama wazee mnaowaona, kuna msemo mwingine nasema yale wanayoyaona kama wamekaa chini, wewe kijana huwezi kuyaona.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni changamoto kwa mama ambaye uko mahala hapa, umejipata ukiwa na mtoto unamlea ukiwa peke yako, unapitia katika hali ngumu katika kumlea huyo mtoto. School fees kupata ni shida, chakula kupata ni shida, hadi unafika mahali unanung'unika mpaka unaanza kulaani baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo, usipotelee katika mambo ya kulaani baba yake. Jambo utakalofanya ni wewe uchukue yule mtoto umlee katika maadili yake Mwenyezi Mungu, ukiomba Mungu ili makusudi yake yakatendeke katika maisha ya huyo mtoto. Na kwa hakika Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ni mwenye mamlaka. Hakuna jambo linaloweza kumshinda. Unaponyenyekea chini ya miguu yake na kuleta maisha ya huyo mtoto mbele zake, Mungu atatenda mambo makuu na atamuinua mtoto yule. Bwana Yesu asifiwe. Na makusudi ya Mungu katika maisha yetu ilikuwa nini? Anasema hapa katika mstari tumesoma, na tujifanyie ama tumfanye mtu kwa mfano wetu. Praise the Lord. In the beginning, when God created the heavens and earth, alitumia neno. Nataka ukumbuke hilo jambo. Alitumia nini? Neno. Lakini sasa inafika mahali anataka kuumba mwanadamu. Mungu anasema basi na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Now, there is a consultation now ambayo kuna mjadala. Mungu anataka kualika wale waliokuwa nao katika ule umoja kwa ajili ya kukuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba wewe ni kiumbe cha thamana sana. Ilibidi Mungu aitane mkutano ili uweze kutengenezwa. Na ninaona Mungu akiwa katika ule utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, walishirikiana kwa ajili ya kukuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakushirikiana kuumba miti, hawakushirikiana kuwaumba wanyama, lakini ilipofika wakati wa kumuumba mwanadamu ilibidi kuwe na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndio mtoto azaliwe, huwa anazaliwa kwa neno kwa mama. Mimi ndio huwa mnazaa, sisi huwa tunazaa. Mtoto akizaliwa huwa anazaliwa kwa neno, si huwa na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na ushirika kati ya mume na mke, ndio mtoto afanye nini? Azaliwe. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe cha thamani mbele yake Mwenyezi Mungu. Ilimfanya ili aitane mkutano kwa ajili ya kukutengeneza wewe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, haijalishi wewe ni mwembamba kama sindano, vile wahenga husema. Haijalishi kama wewe ni mfupi kama nyundo, vile wahenga husema. Haijalishi wewe ni mrefu kama twiga, vile wahenga walisema. Haijalishi wewe ni mnene kiasi gani, sijui wahenga husema namna gani hapo. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu anapokutazama anajiona yeye. Mungu anapokutazama anaona sura yake. Mungu anapokutazama anaona kazi nzuri ya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi kujidharau, usiwahi kujidunisha, wala usiwachie mtu nafasi akakudharaulisha. Kwa sababu gani? Wewe uliumbwa 9 mstari wa 13. Anasema we are wonderfully made. Bwana Yesu asifiwe. We are, hiyo ingine anasema aje? Eh? Yes. We are fearfully and wonderfully made. So katika hali hiyo yako, mama mzee, nikwambie, you are fearfully. You are fearfully and wonderfully made. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi kujiwekea vitu zingine ambazo Mungu hakukuwekea. Unaweza kujiwekea vitu zingine ukaharibu sura ya Mungu katika maisha yako. Unaweza kutafutia vitu zingine ujiwekee zikaharibu uwepo wa Mungu katika maisha yako. Nataka ukumbuke ya kwamba Mungu anapokutazama anaona kazi nzuri. Maana Biblia inasema alipomaliza kuumba mwanadamu alitumia mikono yake. Can you imagine? Vitu zingine alitumia nini? Neno. Lakini katika kuumba mwanadamu alitumia mikono yake. He involved himself physically. Praise the Lord. Praise the living God. Now, makusudi ya Mungu katika maisha yetu ni nini? Maandiko yanasema alipoumba mwanadamu alimweka kwenye shamba la Edeni. Afanye nini? Amiliki. Alimuumba amiliki zile vitu zote alizoziumba. Ndio asubuhi ya leo nakwambia ndugu na dada, yale mambo unayoyapitia ni mapito tu. God is not through with you yet. Bwana Yesu asifiwe. He is still in control over your life. Hizi vitu zote unazoziona katika dunia hii ni vitu ambazo ziliumbwa chini yako kama mwanadamu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mathayo ya kwamba tusisumbuke, tutakula nini, tutakunywa nini, wala tutavaa nini, lakini kwanza tuutafute ufalme wake Mungu na haki zake zote, na haya yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mengine, yote tutazidishiwa. Na kuna vitu kwa barabara zina vitu vizuri zinafurahisha macho, zinakimbia kutoka huku kwenda kule. Kulingana na maandiko inasema ya kwamba kule zinavyotoka ni kule zimeumbwa, ni kule zimetengenezewa. Kwa hivyo wewe usikimbizane nazo mahali zinaenda, wewe kimbia ukielekea mahali zinatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. So in other words, tutafute ufalme wa Mwenyezi Mungu na haki zake zote, maana ndani ya ufalme ndio hizo vitu zote zinapatikana, na katika ufalme hatutasumbuka kuzitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uingie tu kwa ufalme na zenyewe zifanye nini? Zikuje. Na katika ufalme kunazo sheria. Kunazo sheria katika ufalme zinapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Deuteronomy inaitwa kwa Kiswahili Deuteronomy 28 from verse 1. Wacha nisome tu hapo mstari mmoja. Deuteronomy 28 verse 1. Maandiko yanasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Inaandikwa in capital letters. Bwana Yesu asifiwe. Hili linamaanisha kwamba juu ya huyu Bwana hakuna bwana mwingine, hakuna bwana mwingine juu ya Bwana Mungu. Na kwa mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Not only going into the kingdom, but obeying the commands. Kuzishika amri za Mungu na kuzitenda, ndipo utakapotenda haya makusudi yake katika maisha yako. Na ukiendelea mstari wa 15 anakwambia, na usipozitenda amri hizi nikuagizayo, basi laana hizi zitakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you have a choice. When you get into the kingdom of God, you have a choice to obey or disobey. Disobedience has consequences. And so obedience has also the consequences. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya Mungu katika maisha yetu, jambo la kwanza, kuna vipengele kama vitano ambavyo vinaashiria ya kwamba kuna makusudi Mungu anayo katika maisha yetu. Jambo la kwanza, Mungu anataka maisha yangu yote nimtegemee yeye tu. Yaani, God wants me to center my life around him. Centering your life around God means worshiping him. Alituumba ili tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituumba tufanye nini? Tumwabudu. Ndio akasema, itoeni miili yenu kama dhabihu ipendezayo, takatifu. So we worship God with our bodies. Watu wengine husema Mungu anataka roho peke yake. Hiyo roho inakaa wapi? Roho inakaa wapi? Ndani ya mwili. So sioni Mungu akichukua roho. Roho ni kitu cha dhamana. Achukue aingize iishi mahali pachafu. Haiwezekani. Anasema tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai ipendezayo kwa ajili ya huduma wake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika kitabu cha Warumi 2 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu alituumba ili tumwabudu, tumfanyie ibada. Jambo la pili, God wants me to learn to love his family. Mungu alituumba ili tujifunze kupenda jamii yake. Yaani Mungu alituumba ili tuwe na ushirika kwa pamoja. Paulo akasema katika Wakorintho ya kwamba tupendane, maana Mungu Mizigo tulizo nazo. Mizigo tulizo nazo ni nini? Tunazo dhambi ambazo zinatutenga sisi na upendo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapokaa katika ushirika, tunaombeana, tunazungumziana, tunarekebishana ili Yesu atakapokuja atukute tukiwa tayari kwenda pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, God wants me to cultivate spiritual maturity. In other words, God wants me to be a disciple. God wants me to grow. He wants me to be a disciple. He wants me to be Christ-like. He wants me to be a Christian. He wants me to look like him in all things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka nikae kama Mkristo katika ushirika, nifanye matendo ya Kristo katika maisha yangu na niwe a good disciple. A disciple means somebody who can go out there and tell others of the goodness of God. Tulipookoka tukaunganishwa na jamii ya Kristo, ilikuwa ni kwa our own benefits na pia kwa watu wengine. Ikiwa Mungu amekutendea mambo mazuri, basi ni wajibu wako nawe utoke uende waambie wengine na wale hawamjui Mungu ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu ana makusudi mema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, God wants me to contribute something back. Yaani Mungu anataka niwe mshirika katika huduma wake, yaani ministry, giving back to the ministry. Giving back to the ministry means tunatangaza neno lake Mwenyezi Mungu kwa mataifa yote. Tunajenga huduma yake Mwenyezi Mungu ili huduma huu ukawa msaada kwa watu wengine, ukawa msaada kwa wale ambao hawamjui Mungu. Na kujenga huu huduma unahitaji maombi, unahitaji kujitolea ili ukaweze kushiriki katika kujenga huduma wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And number five, last one, God wants me to tell others about his love. Evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tufanye evangelism, tutoke beyond Hardy PAG, tutoke beyond the church, telling others that God loves them. Kuna mtu jirani yako mahali, kuna rafiki yako kazini, kuna hata katika jamii yenu, kuna watu wamevunjika moyo, hawajajua ya kwamba Mungu anawapenda, na watajuaje wewe usipowaambia? Bwana Yesu asifiwe. Na wataambiwaje ama utawaambiaje usipotumika? Utaambiwaje usipotumwa? So in other words, we are preparing you here to be an evangelist, to go out there and spread the good news. Uambie watu ya kwamba ndugu, yale anayoyapitia bado Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Yeremia 29:11, Mungu mwenyewe anasema, ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe, mawazo ya kukupatia amani, mawazo ya kukupatia tumaini, mawazo ya kukupatia unexpected future. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na mawazo ya wanadamu. Mawazo ya wanadamu ni kwamba uanguke. Mawazo ya wanadamu ni kwamba usonge mbele. Mawazo ya wanadamu ni kwamba usisome. Mawazo ya wanadamu ni kwamba ukae kwenu milele. Lakini Mungu anasema yeye Mungu anayo mawazo mazuri katika maisha yako, na ni mawazo ya kukupatia amani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa asubuhi ya leo. Kuna mambo umetarajia kufanya katika maisha yako. Umejaribu miaka nyingi, umejaribu siku nyingi, lakini haijawahi tendeka. Nakwambia asubuhi ya leo, unalo jambo moja la kufanya. Tafuta kwanza ufalme wake Mwenyezi Mungu na haki zake zote, na hayo mambo yako yote atayatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yake ni makuu na ahadi zake Mungu ni ndiyo na amina. Praise the living God. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ninapomalizia ujumbe wa leo, nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu bado ako kazini. Mungu bado anatenda kazi. Mungu bado mawazo yake kwako ni ya amani. Ni wewe tu uchukue nafasi, uchukue hatua ya kusimama na kulitetea neno lake Mwenyezi Mungu. Na ahadi zote zake Mwenyezi Mungu hazipatikani kwingine, bali zinapatikana katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hiki si kitabu tu, hii ni katiba yake Mwenyezi Mungu, na mambo yote tunayoyahitaji ameyaweka hapa, na ndiposa amesema utakapozishika amri zangu ninakupatia leo. Yaani ukisoma neno hili na ukatende sawa na neno hili na ukalitii neno hili, basi hakika Mungu atakutendea na makusudi yake katika maisha yako yatakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ndugu, umebondwa katika mwili, umebondwa left and right, umeambiwa jinsi you can never make it, umeambiwa jinsi ile nyumba ulianza ni kubwa sana haiwezi isha, umeambiwa jinsi ile shamba umenunua utanyang'anywa. Nataka nikwambie, as long you align yourself with the word of God, He shall accomplish the mission that He started in you. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Japo tunapogonjeka, tunapougua katika miili zetu, tukumbuke ya kwamba bali Mungu yuko pamoja nasi. Mungu bado hajatuacha, na hata huu mwili ukiharibiwa, tunajua ya kwamba bado roho yetu iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu na atatukaribisha katika paradiso. Praise the Lord. Makusudi ya Mungu sio sisi tutoke hapa tuende huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makusudi ya Mungu ni sisi tuishi mbinguni. Sasa sikia. Yohana akasema aliona mbingu mpya na nchi mpya ikipanda juu. Ilikuwa Panda juu. Maandiko yanasema aliona mbingu mpya na nchi mpya ikiteremka kutoka juu ikija chini kwa ajili ya wale waliolinda imani yao, kwa wale waliotenda kazi nzuri, ili wataingia katika ile mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. So we are living in a kingdom inside a kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu uko na wao wanaoliamini neno lake. Unapoliamini neno lake Mwenyezi Mungu na unaishi katika dunia hii, basi unaishi katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.